Popote usifike, amani tujaliwe, umoja na upendo. Nitakulinda na kukutetea, sifa yako kuidumisha. Juhudi, maarifa ndizo zetu silaha.
Ile kauli ya wahenga inayosema umoja ni nguvu ndiyo inayoishi katika umoja wa walimu waliosoma katika chuo cha ualimu Ndala kuanzia miaka ya 1980, ambao wameshikamana pamoja na kufanya mambo kwa umoja, ikiwa ni pamoja na kushikamana katika shida na raha pasina kuangalia umbali, kwa maana ya kila mmoja na alipoajiriwa, lakini wanakutana mara moja kwa kila mwaka ili kupata tathmini ya mwenendo wa kikundi hicho.
Baba wa huruma njema, tazama wapo wapendwa wetu waliotutangulia, lakini ulisema kwamba unawapenda wewe zaidi yetu sisi. Tazama mkuu wetu wa chuo aliyetuongoza akatupatia maisha ya kutuongoza kwamba nasi tuweze kujitunza na kutunza na familia zetu. Paulina Mwanukuzi ulimtanguliza mbele za haki. Malaika wakapate kumlinda hata siku ya mwisho tutakapokutanika tuweze kuonana tena ana kwa ana, maana ndiyo tamanio letu. Tunakumbuka pia na wengine wote, Kimaya, Yeremia, basi na wanafunzi wengine, mmojawapo akiwa ni Rehema aliyemaliza mwaka 92 na wengine wote ambao sikuweza kuwataja, lakini wewe Bwana majina yao wayajua. Basi ukaandike majina yao katika kitabu cha uzima, ukafute majina katika kitabu cha hukumu. Ninaomba haya katika jina lako takatifu, amina.
Mwaka huu mkutano mkuu wa kikundi hiki umekaa manispaa ya Kigoma Ujiji, ukihusisha walimu hao zaidi ya 40 kutoka mikoa mbalimbali ambao wamesomea katika chuo cha ualimu cha Ndala. Kwanza wamejikumbusha maisha ya chuo kwa miaka 30 hadi 35 iliyopita.
Nakumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa kila mwisho wa mwezi linakuwepo disco la wanachuo. Sasa wanachuo wakacheza vibaya, walikuja vijana wakacheza wamekumbatiana mbele yake. Alikasirika sana, akasema mmeniaibisha, nimeita disco ili mcheze kwa nidhamu. Sasa akafuta disco. Kilichotokea hapo, watu walianza kuugua hysteria, wanacheka cheka hadi wanapitiliza. Ikabidi sasa wale wenzake wamkusanye, wamwambie, mama, umelea vibaya, wape uhuru hao watoto, maana wodi ilijaa watoto, mtu anacheka anapitiliza. Mimi nilikuwa napenda sana kucheka, natoa na machozi. Wakaniambia ipo siku utakamatwa, kwa sababu siwezi nikakamatwa, wala sijui hawa wanaougua wanaugua kwa sababu gani. Kwa kweli baadaye likawepo sasa disco la lazima, kanaleta wale vijana wa Tabora Boys Milambo waje wacheze na sisi. Na nakumbuka siku moja mzee Kimaya alinitafuta kwenye disco akanikosa. Leo ninafungua disco pamoja na Paulina Joel.
Mimi naamini wazi kila alipo mwanandala nidhamu kwake ni jambo ambalo ni la amani sana kwake, na naamini wazi kila alipo mwanandala hajaweza kutokea kashifa ya aina yoyote kwamba ni mtovu wa nidhamu, kwa sababu Mwanukuzi na Kimaya walitujenga katika maadili yaliyo mema. Naamini wazi wanandala tuko vizuri.
La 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 la, ualimu ni uzalendo, kuondoa ujinga kunahitaji moyo thabiti kama wa mwalimu.
Waliendelea kujadili hoja mbalimbali, lengo ikiwa ni kuweka sawa mipango ya kimaendeleo katika kikundi hicho.
Na tukiwa kwenye ndala kubwa, msiba ukitokea tunatangaza, lakini lazima waulize, je, ni mwanachama? Wakisema hapana, basi na maana hana stahili. Lakini nafsi iliniuma sana, nikasema hivi inawezekanaje sisi wana Kigoma tusihudumiane wenyewe?
Basi hii kazi ni roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya mtu. Nikaona ni vema tuwajianzishe sisi wenyewe. Nakumbuka mwanzoni niliwapigia simu kina dada Pieta, walienda watu watano, tukampelekea shilingi 4,500, si ndio? 4,500. Lakini sasa jambo la ajabu na la kumshukuru Mungu, toka kwenye shilingi 4,500 sasa hivi tunahudumia shilingi 500,000. Hebu tumpigie Mungu makofi.
Mwenyekiti akiwa anatoa neno la mwisho, amezungumza kwa ufupi kuhusiana na kikundi hiki, namna ambavyo walipitia changamoto mbalimbali na wanavyoendelea kuzitatua na hatimaye kikundi kuendelea kushamiri.
Maanake Mungu ndiye aliyetuweka hapa na Mungu ndiye aliyefanya yote haya. Si rahisi sana kivile, tumeongea mengi, lakini nabaki kusema Mungu asante. Ni mengi ya kusikia. Kuna walioniambia wewe wa mitandaoni utawapataje hao wako mbali unawakusanya kusanya utawapataje? Lakini basi Roho wa Mungu akawa ananiambia kwamba hiki kitu umekitengeneza wewe mwenyewe, hata kama mtu atakukatisha tamaa kiasi gani, komaa. Ndio maana hata mimi nawakomalia. Nisipokuwa nakuuliza dada yangu sijakuona vipi? Maana basi nakupigiaga. Nina imani wote, kuna wengi mlikuwa na hamu na kuniona. Huyu dada alikuwa hanifahamu, wala huyu dada Rosalia alikuwa ananifahamu, lakini wengine wote mlikuwa hanifahamu. Ninachoomba kwenu, tukawe wajumbe wazuri. Tukawe wajumbe wazuri pale tunapoishi sisi wenyewe. Hiki tunachokifanya si wote wanaokiweza. Si wote wanaokiweza, na unaweza kuona kitu kidogo lakini kitu kikubwa sana. Kukusanyika pamoja, wakati tulicheza wote tunalinda mizigo pale stesheni. Tunazunguka mizigo yetu kule stesheni. Tulikuwa tunasemaje? Nani anakumbuka?
Jenga D.
Jenga D. Tulikuwa tunajenga D kwenye mizigo. Na hii D ndio tunaoijenga mpaka sasa hivi. Tunapaswa tumshukuru Mungu sana. Tulikotoka ni mbali, lakini tunakokwenda ni mbali. Tuzidi kuwaombea hata wale wenzetu ambao pengine hawaoni thamani ya kukutana na sisi. Si kwamba kila mtu ana dharura ya kutisha. Mtu mwingine pia anaamua tu kupotezea. Hata kama ningekuwa Dar es Salaam, lakini kama moyo wa kukutana na mwenzangu upo, nasafiri tu nakuja. Naombeni sana, tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo, lakini pia tuendelee kumtegemea Mungu zaidi.
Yatathibitika. Tunahitaji mawazo mazuri yathibitishwe na Mungu katika kikao chetu. Upendo utawale, kila jambo likaende katika utaratibu ambao utaleta mafanikio siku zetu za usoni. Hivyo tuna wajibu wa kumuomba Mungu na kumkabidhi kila mmoja fikra yake, mawazo yake, ili kwamba tuweze kufanikisha kikao hiki.
Yako mengi ya kujifunza katika hili lililofanywa na walimu waliosoma chuo cha ualimu Ndala. Wewe umejifunza nini? Hii ni Thony TV nami ni Anthony Stefano. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.